Kuna marapa, kuna manyani, kuna masungura, mimi kiboko.
Hadi tembo hapo.
Wewe mwenyewe unajua rafiki yangu.
Oh, tutaishi nao.
Tunaruka nao tu mwanangu.
Waambie cha mwisho mwanangu, wasikilizaji ambao inawezekana pia ni mashabiki zako.
Sasa waongee sasa, maki ule usemi kwamba Baba Levo nampeleka Uturuki umeshakamilika na tiketi ishamkatia. Kwa hiyo muda wote saa yoyote Baba Levo anaingia Uturuki kwenda kubadilisha pua yake kwa gharama zangu na hoteli ishamwekea yangu hizi.
Kwani kinakusumbua pia?
Kinisumbui sana uwaga, lakini ule sisi tumetoka kwenye wembamba. Kwa hiyo tunapoingia humu saa nyingine kikiwashawasha na kikuna vizuri. Kwa hiyo ngoja kwanza aende arudi, afu na mimi nitajua nafanyaje.
Washikaji walikuwa wanadai kwamba Baba Levo anatamba sana kwamba hana hiyo hela. Kumbe wewe ndo unamwekea hiyo pesa.
Mimi ndo nimemwekea kila kitu.
Mbona alikuwa anatamba sana?
Kwanza kuna interview ya Wasafi imeruka. Sasa mwenyewe alikiri kwamba mimi nampeleka.
Alikiri wapi wakati sisi tulikuwa anasema kwamba haya mimi naenda Uturuki, mimi na mzigo, kumbe mko nyuma yake.
Mimi ndo nasimamia show. Show naisimamia mimi.
Unaisimamia mwenyewe. Inaweza kawa na cost bei gani hivi kufika kila kitu nini kwa bei ya chini tu?
Hela ni nyingi sana lakini za kawaida.
Milioni 100 inaweza kafika?
Na zaidi.
Inazidi? Na wewe umeamua kumpa.
Kwani usimpe binadamu zako kamsaidia? Vitu vya kawaida hivyo bro.
Baba Levo anakusaidia nini sana? Mbona design kama amekuwa mwanao sana?
Unajua duniani kuna vitu ambavyo ukivifanya na ukiwa na heshima na hekima na kila mtu ambaye uko naye ukawa ni rafiki yako, lakini rafiki yako sio unafiki wa ukweli, uchukulia kama mtu baki au kanichukulia mimi kama familia yake, kanichukulia mimi familia yake, ndio maana tuko pamoja, ananisaidia mambo mengi, ananipa mawazo na mpaka ngoma akanitungia ngoma tatu kanigeia. Sasa kwa nini nisimsaidie naye?
Baba Levo ni mjanja mjanja kwa sababu anajua una pesa ndio maana anajisogeza. Baba Levo ule ni chawa original kabisa. Angalia brother, tusije kasikia bwana njoni bwana tumzungumzie Baba Levo design kama anampa pesa afu sioni faida yake. Hayo maneno siasikie.
Mimi nimetoa kwa moyo mmoja sasa, kama chawa chawa, kama nani yake, mimi nimetoa kwa moyo wangu mkunjufu.
Tuishie tu hapo, umeamua kumpa. Cha mwisho kabisa unazungumzia nini?
Nawapenda sana Watanzania na watu wote ambao wanasikiliza muziki wangu na wanaopenda muziki wangu. Nawapenda sana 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 sana. Mungu azidi kuwabariki, waweze kunisikiliza, kunikubali, na kazi zangu zinazokuja pia ni nzuri, wakae mkao kula wanisikilizie, au waingie katika YouTube channel wa subscribe, waweze kukaa tayari muda wote nikiachia ngoma yangu moja wao wanapata.
Unapatikana vipi kwenye mitandao na ngoma zako pia anaweza kuzipakua wapi?
Andika YouTube YJ Kiboko katika blog zote.
Pakua kwa YJ.
Kwa vizuri YJ Kiboko, kaandika YJ unanipata. Unasikiliza mziki mzuri kutoka kwa YJ, uliofanya vizuri, mziki ulioshiba, mziki ulioenda shule, producer mzuri, producer mkali, anafanya vizuri.
Cha mwisho kabisa itabidi tuende tuliangalie gari ili baadaye sije kuwa bwana wameenda kutengeneza mambo yao kumbe wanampushi msanii, kumbe sio kweli bwana, wao wananunua magari makali.
Sawa, twende kaliona.
Tuliangalie gari. Kama kawa mimi ni Prince na hii hapa ni Face. Tunasogea kucheki mandinga makali kutoka hapa Mazua General Traders.
Yeah.
Bwana, hii ni Discover hii.
4.
Bwana, noma sana, noma sana. Niambie hii mzee wangu hii parefu kidogo. Kwa tunavyofahamu sisi wazee wa magari.
Hela ya kawaida tu bwana. Hela ya kawaida.
Discover la kawaida mzee wangu. Ni kama bei gani hivi?
Hela ya kawaida, ukitaka sisi unaulizia mwanangu. Hela ya kawaida.
Mimi niko na wewe hapo, jua watajua tunatengeneza kiki, kumbe mambo ya kweli haya.
Hela ya kawaida bro. Ngoja maki ndo nimekuja hapa naichukua na naondoka nayo sasa.
Sio muda unaondoka nayo.
Asante sana.
Tunakubali.
Injini yao gari yake safi, gari yenyewe ukiangalia mtu inakuvutia. Kwa nini usichukue kitu kizuri?
Kwa nini umependelea kununua hii Discover?
Nimeipenda kwa sababu gari nzuri. Wewe unaonaje hapo? Huyu mwili wangu unaonaje? Ni wa kukaa kwenye vigari vidogo dogo?
Kwa kama hii unaiona ichukue majitu makubwa.
Wewe unaonaje?
Kweli mzee wangu hii. Hii yenyewe wangu. Bwana, hii ni Face, niko na YJ kama kawa, tumesogea hapa Mazua. Tumekuja kupiga story mbili tatu na mchizi anachukua ndinga hapa. Kama unavyoona mimi naitwa Prince na hii hapa ni Face. Kazi yetu si ni moja kuhakikisha kwamba tunazifesi habari zote za burudani, then tunaenda nazo kama kawa. Lakini pia Sapo Products, watengenezaji wa keki ambao wanakupa Wewe choice ya kuweza kuchagua unapendelea testi gani? Wanakupa choice kwamba wewe unapenda testi gani au unapendelea flavor gani ya keki ili uweze kuenjoy kwenye party yako, aidha shughuli, harusi, send off, zote unazipata pale. Wacheki kupitia akaunti ya Instagram kwa kuandika Sapo Products, then sema nao day tunafanya mambo alafu design kama tunakusogeza mjini kama kawa. Niko na YJ bado anamalizia maneno mawili matatu, anakabidhiwa ndinga yake, then mambo mengine yanaendelea na YJ. Kwa chochote tu tumemaliza kwa staili hii hapa.
Ngoja nataka tuone ndani ya gari kwa sababu sijakuona kama vile maneno maneno.
Haina noma.
Wafungulie waonyeshe.
Tuko na brother mwenyewe hapa anatufungulia.
Kitaka gari kali hapo mjini hapa.
Unaitwaje?
Naitwa Ken.
Wewe ndo mhusika mkuu hapa.
Ya sales hapa, manager.
Okay, meneja bwana, mimi nataka gari, nataka Crown. Naipataje?
Crown unaipata, inategemea labda mwaka unaohitaji na condition yake, bei zinakuwa tofauti tofauti.
2008 bei gani?
Milioni 20 mpaka 10.
Naye. Imesimama. Pia asiye kukaa ndani kidogo, si
Hapo ndio magari. Unaona? Gari zimenyooka, ziko vizuri.
Bwana, kama unavyoona niko na YJ hapa na ameonyesha hapa Mazua kuagiza, basi wacheki jamaa wako hapa opposite na Mlimani City kabisa. Mazua napatikana ndinga kali. Tunasubiri kwanza tuchukue ndinga yetu afu tuone na kuaje, maana mastori ni mengi. Isije kaa hawa wametengeneza kiki basi wameenda mjini.
Na sisi mambo ya kiki kiki hatuna bana. Mambo ya uongo uongo kufujifuji si hatuna.
Kwa sababu ni original.
Nyoka tuko hivi. Tumenyoka hivi sisi.
Mambo ya hizi wachie wengine kiki.
Mambo Kiki wacheni wengine.
Unahisi kiki pia na faida kwenye muziki eh?
Siamini mimi.
Amini kwenye kiki.
Siamini kwenye kiki. Kama Mungu atakubless Imeisha hiyo.
Imeisha. Mambo ya kufeki ni Na hilo ndo jambo ambalo.
Muamini Mwenyezi Mungu. Na la msingi kabisa.
Bwana sawa, ngoja tusubirie bwana, tuangalie gari yetu kwa ndani, tupige story mbili tatu na meneja, afu mambo mengine yataendelea, taingia mtaani kuvimba. Au wewe uvimbe?
Lazima nivimbe.
Lazima uvimbe. Gari kali. Wewe unaingia kwenye list ya wasanii wenye magari makali pia. Kibongo bongo yani.
Mimi ni gari nyingi mjomba.
Unaweza ukawa unazo nyingi hata nane lakini sio kali.
Kila mtu muonyeshe kama mimi niko vipi na vipi. Sipendi.
Upendi mauzo. Kwa sababu tayari unajiuza.
Basi mama bwana.
Haina noma, ngoja tusubirie tuone jinsi itakavyokuwa hapa. Haya. Yes, basi kama unavyoona mzee wangu, niko kwenye Discover mnyama, yani mnyama mnyama kweli. Basi mnyama sio wa kwangu. Unajua kuna stories zitaanza simu zitaanza kuita sasa. Bwana unaona umechukua Discover, nisaidie bwana mimi nipate kagari changu. Hapana, niko hapa Mazuu na gari ni YJ ndo kakamata huyo mnyama na ameshamlipia, kila kitu kiko sawa. Tunasubiria tu tuamshe na mimi ndo nitaanza kuibless kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo tulia hivyo hivyo, mambo yanaendelea. Niko hapa Mazuu na mpango mzima ni gari kali tu, au sio bwana? Au unasemaje Rami? Umepata ya kwako mzee wangu?